Bwana ni Ngondi Mnyama. E bwana, hii ni Wakung'aa TV, Wakung'aa Online. Tuko studio leo hapa na stori za kitaa na sanaa. E bwana, usiache kutufuatilia Instagram, Twitter, YouTube, usiache kushare, kusubscribe bwana. Hii ni Wakung'aa, Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, au sio?
Oh yeah.
Tunarudi, I got you. E bwana, kama unavyojua hii ni Wakung'aa TV, hili ni genge. E bwana, tunazungumzia about story za kitaa na sanaa kwa ujumla. Leo niko na wanyama watatu waliohama mbuga. Hawa wametoka walipotoka mpaka kutufikia leo kwenye ofisi zetu za studio ziliopo maeneo ya Mwime. Ukifika Chejaba opposite kidogo pale utatupata. Usiache kushare, usiache kusubscribe, usiache kutufuatilia. Ni Ngondi Mnyama. Bwana, wazee wa kazi, na kuwaje, mambo vipi?
Kama kawaida ndugu yangu.
Au sio?
Poa, unyama ni
Dua kidogo eh? Ya bwana, tunapata matangazo mawili matatu matatu, tunarudi kidogo, au sio?
hamna jam, tuko pamoja.
Ya, got you.
And only the giver of life iko tunanapa nasimama 'cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky sio limit kwa ikibali, hata haters wana.
Wow. Ya, dai bwana, una watu wana full vibe bwana.
Vibe mzuka.
Bwana, hii ni Wakung'aa TV, Wakung'aa Online. Hapa tuko katika stori za kitaa na sanaa ndani ya studio zetu za Wakung'aa ya ulimwengu wa umaarufu. Bwana, inakuwaje, mambo vipi kwanza?
Poa kama kawaida mwanangu.
E bwana, kwa majina matatu bwana, Nyota wa Mchongo.
Nyota Mchongo aka Mzungu from America.
E bwana, huu ni Nyota wa Mchongo bwana, mzungu from America back to America. E bwana, naona leo nadhani chai kuja kufanyaga kitu mtaani kwako eh?
Yes, hiyo namna hiyo nakumbuka.
Ya, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana, asante sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Ya, kwanza nashukuru Mungu, hali ya hewa imekaa poa kidogo, ila naona umekuja na wenzako. Kwa hiyo kwa ufupi ningependa ufanye introduction kwanza, tuweze kujuana, tuongee mawili matatu katika stori za kitaa na sanaa.
Okay. Okay.
Yeah.
Hapa mimi kama Nyota Mchongo, yani AK Captain, si ndio?
Yeah.
Huyu hapa ni Gaza Boy, lakini pia na yeye mwenyewe nitahitaji ajipromote kwa sababu yeye mwenyewe pia ana mdomo. Lakini pembeni yake pale yupo Jafet.
Okay, sawa. Au sio?
Jafet huyo ni mzee wa kuwabonyeza. Mzee wa kuwabonyeza.
E bwana, OG sana, OG sana bwana. Hii ni Wakung'aa TV kama unavyojua, hapa tuko katika stori za kitaa na sanaa, tunazungumza mambo mbalimbali bwana, lakini usiache kushare, usiache kusubscribe, usiache kutufuatilia everywhere.
Yeah.
Yeah. E bwana, Nyota wa Mchongo.
Uza.
E bwana, mzee wa kazi, kwa majina matatu bwana, wa watu wa studio wanaokuangalia sasa hivi Wakung'aa TV wakujue. Yeah.
Mimi kwa majina naitwa Gaza Boy.
Gaza Boy.
Gaza Boy muuaji, the killer mwenyewe.
AK the Killer.
Gaza Boy aka The Killer.
The Killer, yeah.
Kuna Young Killer, kuna Young Dar es Salaam, kuna watu wanajiita aka
Yeah. The Killer.
Gaza Boy muuaji killer.
Killer, yani ndio killer yao.
Smile Killer.
I got you, sniper.
Anajua yote.
E bwana, fresh mwanangu upande wa kulia huku bwana, kwa majina matatu bwana.
Mwanangu mimi kwa majina yangu naitwa Jafet. Wazungu wananiita kijana wa vita.
Jafet. Ah, kijana.
Yeah.
Wa vita. Sasa usiulize kijana.
E bwana, wanyama watatu wamehama mbuga.
Yeah.
Leo studio humu leo kuna kazi sana. Niko na kijana wa vita, niko na The Killer, alafu huku pembeni niko na mzee wa mchongo bwana, Mr.
Yeah.
Michongo yote bwana. Huyu ni Marekani mweupe.
Mweusi.
Marekani mweusi, au sio?
Mweusi.
E bwana, tunazungumzia kuhusu stori za kitaa na sanaa.
Yeah.
Unajua sanaa kwanza, kwa haraka haraka kwanza definition ya sanaa. Yeah.
Unajua kwanza sanaa tena hususan sisi ambao tuko mikoani, unajua huku kidogo, unajua soko lake kidogo bado ni changamoto, si unajua?
Yeah. Yeah. Yeah.
Bado ni changamoto tena hususan kama sisi ambao tunafanya maigizo au sisi macomedian.
Yeah.
Tena at least sisi macomedian kuliko mtu anayefanya movie.
Sawa. Yeah.
Unajua movie kufanya mpaka ikapendwe Azam, iwe inaonyesha sijui ITV Azam huko, movie kama movie ni ngumu sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watu siku hizi wanatunga, wanaumiza vichwa.
Ni kweli.
Lakini kwa upande wetu sisi kama comedian, tunapata fursa mbalimbali.
Yeah. Sawa sawa.
Mtu anaweza kuwa na sherehe yake, anaweza kuwa na vitu tofauti tofauti tu vya ambavyo vinakusanya watu, si unaelewa?
Sawa sawa, sawa sawa.
Akasema kwamba ngoja hapa tumuweke Nyota Mchongo.
Atafanya kitu cha chapchapu kidogo dakika kadhaa kadhaa.
Lazima atafanya kitu, watu tuna enjoy, si unaelewa? Ehe, au utashangaa labda kwenye makongamano tofauti tofauti, sisi wachekeshaji waga hatukoswi, lakini tukizungumzia tu kwamba sanaa kama sanaa upande wetu huku tena hususan huku, yani bado tuna aso sana, yani bado hawajajua watu kwamba kipaji ni nini, tofauti na wenzetu Dar es Salaam huku
Sawa sawa. Cha kufanya. Okay. Yeah, mikoa iliendelea.
mikoa iliyoendelea, sisi bado sana bado, lakini tuna force, tunapambana kwa sababu ni vitu ambavyo tunavitaka, yani tunavipenda, yani ni toka moyoni, sinaelewa yani
Yeah, inatokea moyoni. Na kitu kingine na nataka kujua hapo Nyota wa Mchongo, na nataka kujua mmekuja hivi watatu ni timu hii.
Na
Ya, nataka kujua ili watazamaji wanaoangalia wajue kabisa kwamba nyinyi ni grupu
yani sisi tuko watu wengi, lakini umejua siku zote sisi watu tunajigawa kidogo, tunajiweka pembeni, hatuko kama nyumbu.
mko wengi, sawa. Ya. Ya, sawa.
Unajua nyumbu waga wanaendaga hata 10,000, lakini kiongozi wake akaenda baharini wote wanaingia.
Kwa nguvu wanaingia kwe.
Sisi hatuko hivyo sasa. Ehe, kwa hiyo tunajigawa, si ndio?
Sawa.
Leo wamekuja hawa, ndio utaona wamekuja tofauti.
Ya. Ya. Yani, wanaokuangalia sasa hivi hapo, naomba watu wajue kundi lenu, wajue mnapopatikana, wajue sharing ili kuweza kutafutana, kubadilishana.
Wao wakisema yani okay,
Kwa hiyo unaweza ukawaambia Wakung'aa live kabisa.
okay. Yani sisi ina maana sisi tunapatikana kama Nyota Mchongo Gang.
Yeah. Yeah.
Tupo ndani ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga.
Sawa sawa.
Ukija Shunu ukaulizia kwamba bwana, yani geng la Nyota wa Mchongo linapatikana wapi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani hakuna ambaye hajui. Yani hata mtoto anayenyonya sema atashindwa tu kutamka, atatoa hata ishara.
Yeah.
Ila tunapatikana sana ukifika mjini Kahama, tupo manispaa.
Yeah.
Yeah, hivyo.
E bwana The Killer, una kitu gani kwa haraka haraka katika studio zetu za Wakung'aa TV?
Na
Ya, karibu sana na kitu gani cha kuweza kuzungumzia katika kipindi hichi cha stori za kitaa na sanaa?
kitu cha muhimu sisi majuzi kati tumetoka kufanya kazi na msanii mkubwa Brother K, kwa sababu na sisi ni brandi, tunafanya na watu wakubwa, tunajua maana ya sanaa, tunaigharamikia, tunapambana.
Yeah. Yeah. Sawa. Sawa sawa. Yeah. Sawa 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 sawa. Yeah. Yeah, ni kweli. Ni kweli mapambano.
Juzi tulikuwa Mwanza toa kazi na Brother K.
Sawa. Sawa sawa.
Muda wote itapanda hewani, ila kiongozi ataizungumzia zaidi.
Okay, basi sawa sawa. Oya mzee wa kazi.
Wanakubali, nakubali.
E bwana, kwanza hii hapa gachu sana mwanangu. E bwana, kwa haraka haraka katika studio zetu za studio zetu za Wakung'aa Media, mmefika kwanza mhapi, naona mko katika level ya juu kabisa, mmekuja na furaha. Una kitu gani cha kuambia katika kipindi chetu hichi cha stori za kitaa na sanaa, watazamaji wanaotufuatilia sasa hivi?
Kitu kikubwa ambacho naweza kukisema kwenye upande wa sanaa, mimi ni msanii ambaye najikubali, naipenda sanaa.
Yeah. Sawa. Yeah.
Yani nafanya kile kitu ambacho mimi nafanyeje? Nakipenda na naamini nitafanya kitu kikubwa. Cha msingi tu watu wasikae mbali na Nyota wa Mchongo Gang.
Sawa sawa.
Kwa sababu kuna vitu vingi vizuri vinakuja na tupo tayari kuwaburudisha watu wa Kahama.
Nyota wa Mchongo again. Azi.
Umeona, kwa sababu Kahama ni ufalume wetu na sisi ndio wafalme wa Kahama.
Yeah. Ose, yeah, Kahama, okay.
Kwa lazima tuiteke Kahama.
Yeah, e bwana, ni Ngondi Mnyama, tunapata burudani kidogo alafu tukija tunakuja kushare, tunakuja kukolam, tunakuja kufanya final destination after tunamaliza hivyo katika kipindi cha stori za kitaa na sanaa. Usiondoke, au sio?
Hata wale wananionea shabaha yao mbaya, watapataje mwamba umenifunika bure watataya. 'Cause I know that you, 'cause I know that you got me where you got me, you got me where you got, where you got, where you got me, Papa, you got me where you got me.
That's why I never, never, never fall you down. You got me where you got me.
You got
Dai bwana, e bwana, e bwana, Nyota wa Mchongo. Moja kati ya kitu kizuri, hii ngoma sasa hivi inafanya vizuri sana.
Uza sana sana.
Inafanya vizuri sana hii ngoma, na ukiangalia iko katika mfumo wa gospel fulani, lakini inapendwa kwa sababu ina ujumbe.
Okay. Kuna ujumbe
Naiona na naigusa fulani, una vibe nayo.
ndugu yangu, yani anikumbusha vitu.
Yeah.
Yani kwanza kuna vitu kibao navisikia, naona, naviona.
Unaviona yeah. Yeah, so umeona hapa anapokuambia kwamba anakwambia kuna kitu anakwambia hapa.
me, Papa, you got me.
That's why I never, never, never ana naamini kwamba ni
Hujanitupa wala hujanijutia.
yeah. Yeah, ukiteleza e bwana, ni Ngondi Mnyama hapa tu katika stori za kitaa na sanaa. E bwana, niko na Nyota wa Mchongo, Mchongo Gang.
E bwana, hawa ni moja kati ya kundi ambalo linafanya vizuri sana katika halmashauri ya manispaa ya Kahama. Wanapatikana maeneo ya Shunu pale.
Yeah.
Nadhani kila kitu, namba zao, mitandao yao utaziona hapo chini.
Yeah.
E bwana, usiache kutufuatilia. E bwana, tunamaliza hivi na Nyota wa Mchongo. Katika mapambano haya ya maisha unatakiwa upate msindikizaji asiyekata tamaa.
Yaani
Na nyinyi mmetoka juzi kutoka Mwanza, nadhani tuliwasiliana, mlikuwa huko Mwanza, nilikupigia ulikuwa huko Mwanza ya.
Mwanza. Yeah, nilikuwa Mwanza. Yeah, Mwanza.
Vipi lakini unavyoona na mazingira ambayo mliopo, kitu gani kinatakiwa kiongezeke? Mnaamini kwamba sanaa ni nyinyi tu au kuna watu wengi wanaijua sanaa? Nini shida?
Hapana, tukisema kwamba ni sisi tu tutakosea na tutamkufuru Mungu.
Yeah. Sawa.
Watu ambao tuna vipaji ni wengi, lakini unajua vipaji, yani kwa sasa hivi kwa yani tulipofikia sasa hivi, yani hata kama uwe na kipaji lazima uwe na mshiko, yani kwa maana kwamba fedha kwa ajili ya kujiendeleza.
Sana. Sawa sawa. Fedha, okay, kipato.
Kwa sababu wasanii wakubwa sasa hivi yani ni ngumu kumuelezea kwamba blaza mimi na kipaji akakuelewa, si ndio?
Sawa.
Kwa sababu anachofia ni kwamba huyu nambeba kesho ananiangusha.
Yeah, ngumu ya.
Kwa sasa hivi yani tunapambana sisi kama sisi.
Yeah.
Kwa hiyo ukitembea unajifunza vitu vingi pia.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi nimeenda Mwanza, nimejifunza vitu vingi, nimeenda Dar es Salaam, nimekutana na wasanii wakubwa, nimejifunza tofauti.
Sawa sawa. Kuna vitu
Yani unapokuwa unatembea unajifunza vitu vingi. Ni tofauti na mtu ambaye amekaa sehemu moja hana changamoto. Kwa hiyo mimi changamoto ya sanaa naijua na napambana nayo na tunaishi.
Changamoto. Kazi ibada.
Yani kazi inaendelea na nachokisema ni kwamba sawa.
Kazi ibada.
Yani mimi kidogo Mungu akibless nikakaa kwenye mfumo naotaka mimi, kidogo nitakuwa tofauti na wasanii wengine.
Yeah.
Yaani mimi nakwambia kana nakutania. Unasikia Mbondi?
Na ya, najua.
Yaani Mbondi, mimi ninachokuambia ni kwamba mimi nitakuwa tofauti kidogo na wasanii wengine.
I got you guys. Mimi naomba nikubless.